Klabu ya soka ya Geita Gold imetangaza kuachana na mshambuliaji wake George Enoch Mpole ambaye msimu uliopita alikuwa kinara wa mabao katika timu hiyo yenye maskani yake mjini Geita. Taarifa za Geita Gold FC kuachana na Mpole zimethibitishwa na mtendaji msaidizi wa klabu hiyo, ambapo mshambuliaji huyo ameruhusiwa kucheza timu yoyote kutokana na kufika kikomo kwa mkataba wake katika klabu hiyo mnamo Disemba 7, 2022. Uongozi wa klabu ya Geita Gold unakutaarifu rasmi ya kwamba mkataba wako wa ajira kati ya klabu na wewe umemalizika rasmi leo baada ya pande zote mbili kukubaliana na uko huru kujiunga na klabu yoyote kuanzia leo, ameeleza mtendaji msaidizi kupitia taarifa iliyoandaliwa ya kuachana na mshambuliaji huyo. Geita Gold FC imemshukuru mshambuliaji huyo kwa ushirikiano wake na kazi nzuri tangu asajiliwe ndani ya klabu. Pia klabu hiyo imemtakia kila laheri na maisha mema katika majukumu yake ya soka katika klabu nyingine. Lakini kwa upande mwingine, Geita Gold katika ukurasa wa rasmi wameandika, klabu ya soka Geita Gold tumefikia maridhiano ya kusitisha mkataba na aliyekuwa mchezaji wetu George Enoch Mpole kuanzia leo Disemba 7, 2022. Uongozi umefikia hatua hii baada ya kuzungumza na mchezaji kwa kina na kufikia maridhiano hayo kwa maslahi mapana ya klabu na mchezaji mwenyewe. Mpole sasa ni mchezaji huru. Asante Mpole.